Mambo yako sawasawa. Tunaomba nyinyi wote tafadhali, tarehe 9 watu wasikose kupiga kura.
Audio Jungle.
Kura yako itatupatia nguvu ya kuingia katika serikali, itatupatia nguvu ya kuform the next government. Tarehe 9 ni siku muhimu sana. Tunaomba nyinyi mnapoenda kwa kituo cha kupigia kura, tafadhali angalia ballot paper, make sure iko na muhuri ambayo ni ya IEBC. Bila muhuri hiyo ni karatasi tu. Usikubali kupiga kura bila kuangalia karatasi kama iko na muhuri. Mimi naomba kiti cha MCA hapa OLOOSIRKON SHOLINKE Ward, hii pahali inaitwa Prison na Nongopir. Kama kuna kura ya Prison, ninaomba kura yako. Kama kuna kura ya Nongopir, naomba kura yako. Hizo kura ndio zitatupeleka katika assembly, tuende tukafanyia kazi serikali hii, tufuate sheria ambazo zitaletwa katika bunge, tusaidie baba kuform sheria ambazo zita streamline uongozi wa nchi ili tuweze kuleta mabadiliko katika Kenya hii. Tunajua baba atakuja kufunga mashimo mingi ambayo iko ya wizi, ya corruption. Hiyo ikifungwa, nchi yetu itainuka, uchumi itabadilika, unga itarudi bei ya kawaida mzuri, mafuta itakuwa sawa sawa. Lakini tukifanya makosa kidogo, tutafinywa, tufinywe, tufinywe mpaka tusikie kila mtu atakuwa anatembea na hewa peke yake. Kwa hivyo mimi naomba tafadhali watu wa hapa Eastmatt, jua kali hii ya Eastmatt, najua tuko pamoja na nyinyi. Nyinyi ni watu wangu, sisi ni watu wa ODM, sisi ni watu wa Azimio. Ukifika pale usiangalie mambo mingi, tafuta hii chungwa. Tafuta nini? Tafuta chungwa. Kuanzia juu teremuka polepole ukipeana chungwa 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 chungwa, majina mingi wachana nayo. Na mnajua hii baba ndio party leader yetu ya ODM. Hata alipoenda Azimio kwa tulibadilisha, si yeye ndio party leader? Yeye ndio party leader ya ODM na ni yeye presidential candidate wetu wa Azimio. Kwa hivyo Azimio in other words ni ODM. In other words Azimio ni ODM. Ile chama kubwa kwa Azimio si ni ODM. Wale wengine tunabeba kwa mgongo. Jubilee anakaa kwa hii mfuko. Ingine sui nakaa kwa mfuko hii ingine. Sisi ndio tunabeba hawa watu. Kwa hivyo sisi kama serikali ya ODM tutalete mambo tubadilishe, na Kitengela imekuwa municipality. Sasa tukiingia huko tuta make sure kwamba maendeleo ambayo inafaa kuja kutoka kwa municipality imefikia hapa Kitengela. Mabadiliko ya mabarabara, mambo ya maji, mambo ya sewage ambayo tumekuwa ndugu yetu huyu Ndei akikimbia kimbia, sasa tutafanya ile inaitangwa professional sewage system ambayo itapeleka hiyo mambo yote kushikanisha na ile ya EPZ. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache, ninaomba kura, ninaomba support, naomba mjitokeze siku hiyo tarehe 9 upigie Raila Amolo Odinga na Martha Karua, teremuka chini na chungwa kuja kuta Kajohny MCA OLOOSIRKON SHOLINKE Ward, patiana pande hii. Pande ile nyingine tunaombea Matuya, tuendelee kufanya kazi na Mungu atubariki. Asanteni sana.
Hello? Ai baba yao. Hello?
Hello. Tulikuwa na mpangilio na timu yetu ya Jua Kali Eastmatt. Kwa hivyo ndugu yangu Owino, baada ya hii watu wa Jua Kali mmekula kambuzi, alafu tutakuwa na mpangilio pale tulikuwa tumepanga tu, tutaona Owino, si ndio? Na msinyonge Owino. Owino utanyongwa. Si mtu wetu asinyongwe.